Welcome to my YouTube channel. Thank you so much, my brother, my sister, for always supporting my channel. Bro, ushawahi piga dem kuni, yani design ingine yenye unasikia dem, yani unaingia hivi na ndiye ameanza. Yani kuna venye hata we ukicheki unacheki, huyu dem ni kama ana pretend. Eh? Ama wewe on the other side maybe unafikiria kuwa ati kuna jambo ambalo unafanya. Wacha nikupatie taarifa. Kuna wengine huwa wanakuwa wana pretend, wanajifanya ndiposa uweze kujihisi kuwa ama kujipiga kifua kuwa eti kuna jambo ambalo unafanya. Kuna kitu ningependa ujue. Kuna jambo ningependa ujue. Lakini kabla tuendelee, nitakusihi tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii ambayo mimi huzungumza kuhusu mapenzi, ndoa, mahusiano, kuchapana kuni na mambo mengi zaidi ambayo inazunguka ndani ya hayo maneno nimesema, tafadhali finya hiyo subscribe, notification bell, na nitakusihi watch hii video hadi tamati. In case uone kuna matangazo, nitakuomba pia uache matangazo yaoneshe hadi tamati. Kulike, kushare, kucomment haita kukosti anything. It's absolutely free, au sio? So kuna haya mambo ambayo mwanamke huwa anakupima ujinga kwa njia nyingine, lakini sasa wewe kwa kutojua, wewe unaona tu kuna kitu ambacho unachofanya. Bro, ukipiga kuni dem hizi design, ukipiga kuni hii design, ama ukiona dem ana behave hivi, jua kuwa kuni yako sio tamu. Yaani kuni yako haijambamba, hasikii raha yoyote kutoka kwa ile game ambayo unampea. Jambo la kwanza, ukiingia dem hivi, hujakaa hata dakika zaidi ya 10, yaani haujaweza kumfanya mwanamke akaweza kupata ile raha. Dakika kidogo tu ushamwaga, yaani kuingia na kumwaga haraka. Wewe jua kuwa kuni yako haina ladha, yaani kuni yako haina ule utamu mwanamke anataka. Ndio maana huwa unasikia nikikwambia invest in foreplay, invest kwa romance, invest kwa kukiss, kumudara, kumlamba, kufanya mambo mingi. Alafu hii ya kuingiza kuni iwe ni kitu ya mwisho. Ikiwa ni kitu ya mwisho, basi ushamuweka katika hali ya kutaka kuchapwa kuni. Yaani anakuwa ako tayari ya wewe ukimuingia tu hivi, dakika 1, 2, 3 ashamwaga. Na wewe hiyo dakika ya 5 ushamwaga. Basi game inakuwa iko sawa, ameridhika, umeridhika. Lakini ukiingia pale within short seconds or short minutes ushamaliza, haukumtayarisha vipasavyo, hauku take time kumtayarisha, basi wewe jua iko shida. Jambo la pili, yani kwa lile la kwanza umeingia kwa nini, kwa dakika 5 ushamaliza. Alafu sasa hili la pili ni ile unakosa kuingia kwa raundi ya pili sasa. Sasa umefanya makosa kwa ya kwanza, haujaweza mfikisha ya pili.
Yaani hujaweza kumfikisha kileleni. Alafu sasa kosa lingine ni hili ambalo unafanya la kutoweza kumfikisha kwa round 2, yaani kutoweza kumchapa round 2. Umefeli round 1, hata round 2 umefeli. Wewe jua kuwa kuni yako si tamu. Unaelewa? Yes, wanawake wanapenda wanaume ambao wanawafikisha kileleni, wanaume ambao wanawachapa kuni kuweza kumridhisha, sio kuingia pale na kumpaka uchafu ama kumfanyia tu mambo juu juu, alafu unamwacha kama ako hanging. Unafanya mwanamke anafikiria kuwa wanaume wote wako hivyo. Kuna wakati nilikuwa nina present video somewhere on my page kwa Facebook. Dem ananiandikia anasema ameshajaribu mwanaume, sio hata kujaribu, ameoleka na amekaa na huyu mwanaume kwa huo muda wote, lakini sasa amepitia ama amekutana na video yangu, anasikia nikisema mwanamke pia humwaga, mwanamke pia anafika kileleni, mpaka anashangaa, ah, kwani pia wanawake humwaga? Kwani pia wanawake hufika kileleni? Ndio nikamwambia ndio. Akasema ah, mimi sijawahi experience kitu kinaitwa kumwaga, sijawahi experience kitu ambacho kinaitwa kufika kileleni. Sasa huyu mwanamke anasema anadhania wanaume wote wako hivyo ama wanawake wote wako hivyo, yaani wanawake hawamwagi, ni wanaume tu ndio wanamwaga. Sasa unaona huyu mwanamke alivyosikia kuwa wanaume pia humwaga, no, wanawake pia humwaga. Sasa unaona alishagutuka. Eh? Na kuna mwingine naye anasema haja, yani alipatana na mwanaume akamfanya hivyo. Sasa yeye kwa sababu alipatana na ule mmoja akamfanya hivyo, akadhania kuwa wanaume wote wako hivyo. Si kweli. Ni kwa ajili tu kuna wale wanaume ambao hulemewa upande wa kuchapana kuni, na kuna wale wanaume ambao huwa wanaweza kufikisha mwanamke kileleni mpaka akatoroka bila kuvaa underwear. Ha? So wanawake wako tofauti, wanaume wako tofauti, hatuko sawa sisi wote, au sio? Yes, jambo la tatu. Kutoridhisha, yani jambo la tatu ni kuharakisha kupiga kuni. Yaani haumweki in that mood ya kutaka kumchapa kuni. Yaani wewe kwa sababu umemwona amelala pale kwa bed, ndio ako kwa ile mood, anataka kuchapwa kuni. Lakini ni jukumu lako wewe kama mwanaume kuweza kumtayarisha huyu mwanamke, kuweza kumweka in that mood, kumzidisha. Yeye ako na hamu, lakini maybe hajakuwa wet pale chini. Sasa wewe ndio unafaa umuweke katika hali ya kutaka kuchapwa kuni zaidi. Unaelewa? Isikuwe tu wewe ni yule tu wa kumrukia kidogo kidogo ushamaliza. Sasa saa zile mwanamke ndiye anapanua miguu vizuri, yani ndio umsugue vizuri, ndiye anaanza kuhisi utamu, wewe ulishamaliza. Ah, wewe jua kuwa kuni yako si tamu, na mwanamke ukiona ashafika mahali pa kusema kuni yako si tamu, basi amekuvumilia kwa muda mrefu. Na ndugu yangu, kama unanitazama, kama unasikiza hii video, nitakusihi tafadhali uweze kutilia maanani haya mambo ambayo ninakuambia, haya mambo ambayo ninazungumzia, sababu iko wanawake wengi huku nje ambao wanazungumzia haya maneno na wanayazungumzia kwa uchungu sana na kimadharau, yaani wanatudharau sisi wanaume, wanatuona kuwa sisi ni watu tu tuko hivi, unaelewa? Sasa ni jukumu letu sisi kama wanaume tuweze kuwapruvia kuwa si hivyo bali ni hivi.
Jambo la nne ambalo ni la mwisho, ni kuni ambayo haiko strong, kuni ambayo haina misuli, unaelewa? Kuni ambayo iko weak, yani inakaa kana kwamba konokono ama inakaa kama mudfish. Hiyo kuni mwanamke huwa haenjoy, na mwanamke huwa anahisi tu ni kana kwamba kuna, yani ni kama kuna kitu ambayo ina swim ndani yake. Unafika mahali unasikia, yani kuna wakati unahisi mwanamke anakuuliza umeingiza, yani ni kwa sababu huyo mwanamke hajahisi chochote, yani hajasikia kitu yoyote ikihappen, hajasikia kitu yoyote ikimpenetrate. Wanapenda kuni ambayo iko strong, anapenda kuni ambayo ina misuli. So my brothers, let's check on our diet. Hizi vileo punguza. Madrugs wacha. Usijaribu kutumia dawa za kuchapana kuni ndiposa uweze kumchapa mwanamke kuni kwa muda mrefu. It's not about proving a point, but it's about satisfaction guarantee. It's about enjoyment. It's about making her happy and making you happy. This thing should be a connection between the two of you. It should be the interaction in between nunu na kuni. Umeelewa? Alafu kukuwe na ile passionate, kukuwe na ile romance, kukuwe na ile kitu ambacho kinaitwa love making in between the two of you. Unaelewa? Yes. So check on your diet, bro. Yani fanya exercise, kula vizuri, vyakula vya mafuta vingi punguza, vyakula vya spices ambazo ziko juu punguza, unaelewa? Yes. Alafu angalia upande wa kukunywa maji, exercise. Ukitaka private lessons, inbox, namba iko pale ya WhatsApp. But kumbuka kuwa pale ukikuja, kuna ni kama shule, lazima kukuwe na malipo, au sio? See you in the next video. I love you guys and thanks for watching.